Sana kwa kutoa kijana ambaye sasa ni daktari, dokta, PhD, anaitwa King Msukuma. King Msukuma anawapenda sana. Jana alikuwa safari, lakini tulizungumza, akaniambia bwana, ninatamani sana nipae nije nishirikiane nawe kwenye ziara hii, lakini vinginevyo tungelikuwa naye hapa siku ya leo. Anawasalimu sana kama ambavyo wenzangu wamesema, mmepata mbunge ambaye anawapigania kweli kweli, anapigania maslahi yenu, anawasemea ndani ya bunge. Hongereni sana wana Kakubilo.
Makofi, makofi na vigelegele.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa katibu tawala wetu wa mkoa na viongozi wote tuliokusanyika hapa siku ya leo. Leo tumefika hapa ili kwanza kuwashukuru wananchi. Kuwashukuru sana wananchi wa Kakubilo kwa kazi kubwa ya ushirikiano mlionayo baina yenu na serikali. Hongereni sana. Kwa taarifa hii iliyosomwa hapa, maana yake rais wetu ameleta fedha za ujenzi wa zahanati hii, na kila mmoja wetu atambue kwamba nchi hii inajengwa na kila mmoja. Kila Mtanzania anaijenga nchi hii. Mchango wenu wana Kakubilo ni mchango wa ujenzi wa nchi hii. Tunahitaji tuendelee kujikomboa. Tunahitaji tuendelee kupigana dhidi ya janga la umasikini ambalo limetuandama kwa miaka mingi kutokana na sababu nyingi katika taifa letu. Tunahitaji kujikomboa dhidi ya maradhi, na ninyi wana Kakubilo hamko nyuma. Hotuba iliyosomwa hapa ina maana kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameleta kwa ujenzi wa zahanati hii, amewapunguzia mzigo wana Kakubilo ambao mngeutumia kusafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma ya afya, ambao mnautumia kwa watoto wetu wale wachanga kupata huduma kwenye zahanati yetu hii. Mheshimiwa Rais ameleta fedha, na ninyi wana Kakubilo pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ambaye naye anaongea kama kingi. Ukimsikiza lafudhi yake niona kama nimekaa na mjukuu wangu hapa hapa pembeni. Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa DC kwa kumsogeza karibu yangu hapa. Ninawapongeza sana kwa mshikamano.